Karibu sana Bi Aziza Ongala. Inawezekana kuna wengine wasimfahamu Bi Aziza Ongala ni nani, lakini ni mtoto wa nguli wa muziki nchini Tanzania, Remmy Ongala, ambaye kimsingi neno bongo pia linahusiana na yeye. Tutakuja kuzungumzia hilo kwa baadaye kidogo. Kuna jambo lenu ambalo mnalifanya pale British Council la Music Connects Africa. Nataka kufahamu hiki ni kitu gani ya sasa mtu anaposikia kuhusiana na Music Connects Africa na vitu gani ambavyo mnavifanya pale, kabla hatujazungumzia kitu ambacho mnakwenda kukifanya siku ya Jumapili.
Asante sana, nimefurahi sana mmenikaribisha hapa. Music Connects Africa ni program ya mziki ya British Council ambayo linafanyika Afrika nzima, Sub-Saharan Africa, na mwaka jana walitoa tenda ya hii program hapa Tanzania na Ongala Music tukafanikiwa kupata hiyo tenda. Kwa hiyo tukaiandaa, tukaipanga, tukafanya open applications. Katika hizo applications watu wasanii, emerging artists tunawaita, wasanii ambayo wako kwenye nafasi ya bado kujijenga. Kwa hiyo tayari wanafanya sanaa lakini wanaendelea kujijenga.
Wanaoibukia, wanaochipukia pia.
Yes, wanaochipukia. Kwa hiyo waka apply kama 80, katika hao 80 tukawachagua 20 ambayo walituma application nzuri kabisa, tukaona okay, hawa wanaonekana wako serious. Kwa hiyo tukaanza kufanyia kazi katika program tulizopanga. Walifanya workshops, seminars, walifanya mafundisho ya kuandika mziki, songwriting, composition, jinsi ya kutumia sauti yako, jinsi ya kuperform, jinsi ya kujitangaza, brand identity, na pia kwenye mziki pia kuna biashara, the music business iko complicated kidogo, is not as straightforward as kwa nje inaweza kuonekana very straightforward, lakini in reality the music industry is a tough business. Kwa hiyo tumefundisha vitu kama hivyo pia, na mwisho wa siku mwaka huu sasa tumefika mwisho wa hiyo program, na Jumapili tutakuwa tunasherekea mwisho wa hiyo program, na baadhi ya wanafunzi wetu wataperform, watapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, na pia tulitaka kuchukua fursa ya kualika wanasanaa. Kwenye sanaa tupo wengi, hata kama ni mziki, hata kama ni visual arts, wote tunahitajiana. Kwenye mziki utahitaji fashion, kwenye fashion utahitaji mziki. Kwa hiyo tuna community ya artist ambayo tumejenga fursa ya kuja pamoja, watu kutangaza pia creative businesses zao wanazozifanya na kusherekea, na tuangalie kama kitu kizuri kinaweza kuzaliwa, yani isiwe mwisho, hii program ikiisha isiwe mwisho wa hiki kitu kizuri tunachokifanya.
Nimeona mmefanya vitu vingi, ni vizuri sana. Kwa mfano hii program ambayo imeanza toka mwaka jana, lakini Jumapili ndio inakwenda kukamilika. Sasa baada ya hapo, kwa sababu unaona ni vitu ambavyo kwa wasanii wetu wanavihitaji kwa wingi kwa hapa nchini kwetu Tanzania, je, kutakuwa kuna mwendelezo hata kama hii program itakuwa imeisha, ambapo wanaweza wakajifunza vitu mbalimbali kama hivi ambavyo mlikuwa mnavifanya?
I think so, kwa sababu hata sisi wenyewe kwa Ongala Music pia tulikuwa tunafanya tamasha la Ongala Music Festival, tumefanya kama edition 6. Pia katika festival always tuna workshops, tuna stage kama mbili, moja ya jam session, kwa sababu tunaamini kwenye jam session kwa wanamziki vitu vizuri sana vinatokeaga hapo, watu waki-improvise tu wakiwa free. Kwa hiyo Ongala Music always tunafanya artist development, tunafanya capacity building kwa wasanii, kwa sababu tunaamini sanaa inacheza fursa kubwa sana kwa nchi, kwa vijana. Kwa hiyo tunahitaji kuitunza sanaa yetu na kuwaenzi wale waliopita kwa vitu vizuri walivyotufanyia. So for sure kwangu mimi, outside of the British Program Council nilikuwa nafanya hivi vitu, na ndio maana nahisi tulichaguliwa kuendelea kufanya hiki kitu kwa sababu already tuna profile kubwa ya kufanya hiki kitu, na ninafanya kazi na Watanzania wengi ambayo tuseme ni wakongwe wa hii sekta. Kwa hiyo hao pia wamenisaidia sana kujenga hiki kitu, kwa sababu nisingeweza kufanya mimi kama mwenyewe. Mimi niko zaidi kwenye organizing and management. Yeah.
Kwa hiyo kitakachokwenda kufanyika siku ya Jumapili pale, mtafanya kitu cha aina gani, au mtakuwa tu mnasherehekea, au kuna vitu ambavyo pia wasanii wanaweza wakajifunza pale na watu mbalimbali Katika tasnia?
Yes, lengo kubwa ni kusherekea mwisho wa hiki kitu, lakini pia kuonesha vipaji, kuwaonesha hawa watu hawa nani wasanii tuliofanya nao kazi, kuwa present pia kwa watu, kuonesha okay, hawa ndio hivi, vipaji vyao ni hivi, na nahisi kuna utofauti fulani watu watauona na wataupenda, lakini pia ni fursa ya watu wanaofanya kazi kwenye sekta ya sanaa kuja pamoja, kujuana, kwa sababu mara nyingi Tanzania kuna watu wengi wanafanya vitu vingi, lakini hatujuani. Sasa hiyo pia inaturudisha nyuma, kwa sababu kama tunajuana, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, basi inamaanisha tunaweza tukashirikiana na tukaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi na tukajiorganize, na hata tukienda kwa serikali tumejipanga, wanaweza wakatusikiliza kwa sababu tunaongea kitu ambacho kinaeleweka. Yes.
Katika haya yote ambayo mmeshayafanya na program hizi ambazo mmezifanya, umegundua kuna shida gani hapa kwetu na vitu ambavyo vya msingi ambavyo inabidi tuvirekebishe?
Kitu cha kwanza ningesema industry yetu ya sanaa, nisiseme muziki tu, lakini niseme ya sanaa, kwa kweli iko nyuma sana. Sanaa ukiangalia pande za Nigeria kuna Nollywood, ukiangalia India kuna Bollywood, ukiangalia America kuna Hollywood. Kwa hiyo sanaa ni kitu kikubwa sana na kina uwezo wa kutuletea manufaa makubwa na uchumi mkubwa, lakini lazima tuwe organized, lazima tujipange, lazima tuelewe, wasanii lazima wajiandikishe hivyo. Kwa hiyo tuna fursa kubwa sana, lakini hatuwezi kuendelea kama hatujajipanga, na kuna formalities ambazo tunahitaji kufanya ili wasanii waanze kupata hela kwa kipato chao. Kwa mfano nikikutolea simple example, Ulaya, we mwanamuziki, nyimbo yako ikipigwa sehemu, hiyo sehemu kama ni duka, kama ni bar, kama ni sehemu ya watu kwenda, public space, lazima utapata kihela kuhusiana na huo mziki wako uliopigwa, na kuna hizo system ziko in place. Kwa hapa Tanzania naona hiyo system haifanyi kazi, na ndio maana wasanii wengi wanahangaika na hawapati manufaa. Lakini kusema ukweli, nyimbo za wasanii wetu zinapigwa na sio Tanzania tu, dunia nzima. Kwa hiyo tunahitaji sisi hapa nyumbani tujipange. Kama hatuna system ambayo inaeleweka hapa nyumbani, inakuwa ngumu sisi kuendelea na kushindana na mataifa mengine.
Na unaona hii ni wasanii kama wenyewe ndio inabidi kujiorganize na kuhakikisha hili swala linakuwa, au ni upande ambapo tunahitaji kushirikisha wizara kuhakikisha mambo yanakuwa sawa?
I think kwanza msanii lazima aelewe yani, na hivi vitu sisi tunafundisha sana mambo ya copyright, trademarking, na sasa hivi AI imeleta kitu kingine zaidi. Kuna likeness yako pia inaweza ikachukuliwa ikatumiwa, na kama hujajipanga, kama mjaandikishana vizuri, unaweza kukuta mtu kama wewe yuko online anafanya kitu na anatengeneza hela na wewe haupati faida yoyote. Kwa hiyo msanii kwanza lazima responsibility yake haelewe biashara yake. Sisi tukishaelewa, then tuna nguvu ya kwenda serikalini kuambia jamani, kuna hiki na hiki na hiki. Maana hatuwezi kuassume kama serikali ndio inaweza kujua kila kitu kuhusu kila kitu, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake kwenye sekta yako ya biashara au maisha. Kwa hiyo vitu vingine unaweza kukuta hata serikali wanahitaji kuitwa na kuelekezwa, lakini kama we mwenyewe hujajipanga hauwezi ukampanga hata serikali.
Napenda sana jinsi ambavyo mmeweza kuendeleza legacy ya mzee Remmy Ongala kwa kufanya Ongala Festival, na ninapenda kila kitu ambacho mnakuwa mnakifanya kwenye hilo. Vipi mnaendeleaje na Ongala Festival, mambo ambayo mmekwisha kuyafanya, lakini tamasha linaendeleaje?
Asante. Kwa sasa hivi tujafanya tamasha katika ndani ya miaka 2. Na the big reason why tujaendelea tamasha ni kwa sababu tamasha ilikuwa idea kubwa sana na ni idea nzuri, na kwa wengi waliolipitia tamasha wanapenda kile kitu tunachofanya. Lakini kusema kweli ni gharama kubwa sana Kufanya hilo tamasha kwa sababu original idea ilikuwa siku 3 ya mfululizo ya mziki. Tuna mziki, tuna DJ, tuna mavendors, tuna watu wengine kwenye sanaa pia wanauza bidhaa yao, kuna workshops, kuna vitu vingi, tuna wageni, tulikuwa pia tunawalita wanamziki kutoka mara nyingi around bara letu ya Kenya, Tanzania na Uganda. Kwa hiyo ni production kubwa sana. Na kusema kweli kwenye upande wa udhamini kidogo tukupata udhamini ambayo ungeweza kuishikilia iko kitu, kwa sababu si tamasha letu lijakaa ki-commercial, limekaa ki-community zaidi. Kwa hiyo hivyo tumehangaika hangaika kidogo na kwa sasa hivi nikasema okay, mpaka tupate sponsors wa maana, bora tuiache tuiweke pembeni, tuendelee na vitu vingine ambavyo vinajenga jamii lakini kwa namna nyingine. Na ndio maana tunafanya programs kama hizi, tunashirikiana na mataifa, mashirika ya makubwa makubwa kama British Council, tunafanya programs kama hivi. Kwa hiyo in a way bado tuna mwenzi Remmy Ongala na ujuzi wake na vitu alivyokuwa anafanya, lakini kwa tamasha sasa hivi tumeliona likae pembeni mpaka tupate sponsorship ya maana. Yeah.
Nina swali huwa najiuliza. Hivi ile nyumba pale Sinza, pale Sinza kwa Remmy pale inatokana na jina la baba yako, ndio maana panaitwa Sinza kwa Remmy pale. Nyumba ambayo pakaitwa pale Sinza kwa Remmy huwa bado ipo paka sasa hivi au ile nyumba vipi?
Yes, nyumba okay, kwanza mimi nilipozaliwa Sinza tulikuwa tunaishi karibu na Sinza kwa Remmy pale stendi ya basi kabisa, lakini miaka nahisi nilivyozaliwa tukahama mbele kidogo karibu na makaburini pale. Kwa hiyo of course ile nyumba ya Sinza kwa Remmy originally tulishahama. Na pia ile nyumba tuliokulia sisi wakati tulivyokuwa wadogo ipo, lakini imejengwa jengwa. Unajua ukipita Sinza sasa hivi kumejengeka sana sana. Kwa hiyo ni ngumu kufikiria jinsi ilivyokuwa zamani na jinsi ilivyokuwa sasa hivi. Lakini ipo pale, lakini sema tu kuna development nyingi sana, kwa hiyo hauwezi ukaiona moja kwa moja, lakini bado ipo pale. Yes.
Kukuwa na baba ambaye ni superstar kwa kipindi hicho, unakuwa lakini baba yako ni star. Kwa nyinyi watoto kulikuwa kuna raha au kulikuwa kuna kero zake?
Kwetu sisi ilikuwa kawaida kwa sababu hao ndio wazazi wetu. Kwa hiyo tulikuwa hatujui kitu kingine, lakini ilikuwa sio rahisi sana kwa sababu fame, kujulikana sana, ni tofauti kwa watu tofauti. Kwa mfano mimi na kaka yangu Kali, kwa mfano, tulikuwa tuna aibu sana. Yaani tulikuwa wale watoto wa aibu, tulikuwa hatutaki watu wengi wengi. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ngumu, lakini kwa dada yetu mkubwa kama Jessica ambayo yeye yuko very free, hayuko shy, kwake yeye alienjoy. Of course tulienjoy wazazi wetu na maisha yetu yalikuwa sio ya kawaida, sio kama ya kila mtu, lakini pia fame inakuja na vitu vingi sana ambavyo sio vyote positive, unaelewa. Kwa hiyo unahitaji kuwa una foundation nzuri sana, na nashukuru Mungu wazazi wetu walitufundisha upendo, ustaarabu, walitufundisha tujue tulipotoka, yani tusijifanye kwa vile tunajulikana sisi ndio wenyewe, no. Tulilelewa na heshima na adabu, na ukumbuke wakati huo pia ulikuwa wakati wa ujamaa. Kwa hiyo Tanzania wakati wa kule sio Tanzania ya leo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, labda sikuzaliwa sasa hivi na a famous father, labda ningekuwa tofauti. Yeah.
Jina la Bongo mara nyingi linahusishwa na marehemu mzee wako Remmy Ongala. Kwamba kwa ile bongo kwa watu kutumia akili neno likazua bongo, lakini bongo pia limekuja kuwa limetumika katika vitu vingi sana. Unaonaje hili neno la bongo lilikofikia, lakini pia huwa anatajwa Remmy kama linaanzia kwake kwa kusema hilo neno bongo. Unaonaje bongo ilivyoendelea kutanuka mpaka sasa hivi inapotumika?
Yaani inanipa furaha kuona hivyo, na baba angependa kitu kama hivyo. Yaani baba alikuwa sio mimi, sio, alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi inaonyesha kama legacy yake ipo na tunaweza tukaona kabisa okay, kupitia Hiki kizazi kipya kimezaliwa na hiki kimejengeka. Kwa hiyo inanipa furaha kusema kweli na kurudia kuhusu hilo neno bongo, kwa sababu baba alikuwa ana mziki wake, alikuwa anasema ni mziki wa kufikiria, ni mziki wa ubongo, kutumia ubongo. Kwa hiyo yes, unaweza kucheza ukakatika viuno, lakini mwisho wa siku kuna kitu ataongea pale kitakugusa hapa au hapa. Kwa hiyo lazima utakifikiria. Na mara nyingine alivyokuwa anatoa kwenda Ulaya, kwa sababu bendi zetu za zamani zilikuwa kubwa sana, imagine up to 20 piece bands.
Tu.
Sasa ukiwa una tour hautaki sasa watu wengi. Kwa hiyo sometimes akiwa ana tour alikuwa ana tour na Bongo Beat Band. Kwa hiyo kutoka ubongo ikaja bongo, na kutoka bongo ndo ikaja bongo flavor, bongo this, bongo that, hivyo vitu vyote vikaja after that. Lakini yeye alikuwa wa kwanza kuanza kutumia hilo neno bongo, na mara kwanza ilikuwa inatumika kuongelea Dar es Salaam, lakini baadaye ilivyokuwa kubwa Tanzania nzima ikawa bongo. Na sana sana kwa wale wa Tanzania wako nje ya Tanzania, wakiongelea nyumbani wanaongelea bongo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na hiyo inaonyesha jinsi mziki na sanaa inajenga culture na inajenga youth culture pia. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho watu wa sanaa hawatakiwi kukikosa siku ya Jumapili?
Mi naona kitu kikubwa sana ni kuja kuungana na wanasanaa wenzio, kuona watu wengine wanafanya nini. Mnaweza kuwa mnafanya kitu hiko hiko afu majirani afu hamjui. Sasa kama mnajua mnaweza mkasema hapa tukija pamoja labda tunaweza kujenga kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo expectation yangu ni watu kuja, yes, kuangalia vitu ambavyo sisi tumefanya kupitia hii program ya British Council, lakini la maana zaidi ni kuona Watanzania wetu wenzetu wanafanya nini, na je, mimi mwenyewe labda kama nina ndoto yangu, labda kuna kitu nataka kukitimiza kiko kwenye upande wa sanaa, nianze wapi? Labda usianze tu, labda fanya research yako, tafuta watu ambao labda wameshavifanya, wanaweza kukupa kitu ambacho kikakusaidia baadaye ili usi make mistakes. So kwangu mimi naona tu ni siku nzuri ya kuja kusherekea sanaa kwa ujumla na kuconnect na watu wengine ambayo wanafanya sanaa au hawafanyi sanaa. Sio lazima wote wafanye sanaa. Na kusherekea Tanzania yetu for sure.
Kocha wa mpira yule ni kakako,
Yes.
Bwana Kalimangonga.
Kali Ongala, yeah, Kalimangonga, yeah. Yeah.
lakini ana support mpira, ana support hadi kitu ambacho alichoweza kukifanya babake, japokuwa anafanya kwenye mpira.
Yeah, of course, anapenda mziki sana. Lakini yeye yuko kwenye sports na ameingia kwa sports kwa sababu ya baba. Baba alikuwa anapenda mpira sana na timu yake ilikuwa Yanga, na ndio maana Kali aliibuka katika timu ya Yanga, na kwa sababu ya Kali walishinda East African Cup ya zamani hiyo. Kali alikuwa na miaka sijui 16, 17 ndio aliscore 2 goals. Yeah, kwa hiyo yes, hayupo kwenye mziki, lakini baba alikuwa anapenda sana mpira. Yeah.
Na sasa hivi upo wapi Kali?
Kali yupo, anafanya kazi na watu mbalimbali na nahisi kuna kitu chake anakifanyia kazi, labda mtakuja kukisikia hapa, sio labda mwaka huu au mwakani. Lakini yupo around for sure na bado yuko kwenye mpira. Ye mpira ni kama baba na mziki, Kali na mpira hivyo.